The Playlist.
By the way, pia tuko joined na Nikki wa Pili kwenye show la Kibabe The Playlist. Tunaendelea na mjadala wetu wa kuhusiana na BASATA, na definitely Nikki inawezekana kuna vitu vingi alikuwa anavisikia wakati on the way na tayari anaweza kaa akishapata picha, lakini pia alikuwa anaelewa nini ambacho leo tunakifanya. Nikki, inakuaje?
Poa naje.
Poa mzuka.
Naomba mniwie radhi kwanza kwa kuchelewa, kwa kweli nilikuwa na majukumu mengi sana.
Yeah. Karibu sana. By the way, tumeanza lakini ndo katika forum kama alivyosema katibu ni kwamba tunaijadili tu hii hapa Bongo Flava, BASATA na vitu vya namna hiyo.
Thanks.
Nadhani nilikuwa nishakwambia kuhusiana na hichi hapa. Una thoughts zozote, una mawazo yoyote jinsi ambavyo industry inaweza kafanya kazi going forward na jinsi mambo yanavyoendelea?
Okay, mimi kwa upande wangu kwanza nasema BASATA nafikiri wanajibainisha kama walezi wa nani, si ndio?
Yeah.
Yaani ndio.
Na moja ya kazi zao wamesema ni kutafiti maendeleo ya sanaa inapotoka inapoenda.
Yaani kazi mojawapo.
Yeah. Lakini mimi sina kumbukumbu ya mwisho ya kusoma tafiti ya BASATA.
Labda hujaja kwenye
Au sina ene sija, you understand.
labda ulishawahi kuja BASATA kuangalia kwamba utafiti zipi ulisho.
Kwa hiyo mimi kama mdau nasema hiyo ni changamoto. Kama tafiti pia zipo, nafikiri hazijatufikia wadau wengi kwa sababu
Lakini nakuuliza, labda unatakiwa mtu library wampelekee mtu nani mahali, au mtu unatakiwa uende kwenye library? Ni changamoto tu.
unapokuwa na tafiti ambayo ni key na ambao unaona inaweza kuinform watu katika kufanya maamuzi yao, wasanii katika kuwekeza na nini na nini. Unaona kuna tafiti huwa zinazinduliwa, tafiti kubwa na nini na nini, na wadau wanaalikwa, je, sijui. BASATA wanasema na tafiti zao. Mimi mwenyewe kwa love kuona na kusoma tafiti za BASATA kwa sababu naamini pia ili uwe mlezi lazima ujue nini kinaendelea katika hiyo sekta. Umeelewa? Kwa mfano mimi naweza nikauliza BASATA, mimi nina swali langu wao kama walezi. Bongo Flava tuseme kama ina miaka 20. Lakini tuna stories za wasanii wengi sana ambao wamekufa maskini kama wao Bongo Flava. Mimi naona kama ni moja ya tatizo kwenye hichi kiwanda. Sijui kama BASATA wao wameshawahi kuliona hilo na wameshawahi kujaribu kujua kwamba what is happening, nini kinatokea na hiyo. Kingine, katika usimamizi wa maadili ya sanaa, mimi nawasikia sana kwenye maadili ya kile kinachoimbwa kama vile ambavyo nyimbo zimefungiwa. Sina tatizo na nyimbo alizofungia, labda nitauliza kwa nini wimbo wa Young Dar es Salaam Bongo Bahati Mbaya umefungiwa. Lakini sasa nikisema kwenye kama mlezi katika eneo la kiuchumi, sasa hiyo tunasema haki za wasanii, sijui mirabaa, biashara za miito ya simu, mziki unavyokuwa consumed kwenye jamii, kwenye mabaa, madaladala, clubs na nini. Huko kote tuna haki nyingi zinapotea. Kwa hiyo mimi naona huko kama BASATA wameachia soko li regulate. You understand? Kwa hiyo kama umeachia soko, pia haya ambao unakuja kuyafungia ambao wasanii wanaimba yanatokana pia na msukumo wa kisoko. Kwa hiyo sijajua kuna aspect ambazo wanaachia soko ndo liwe regulator, na kuna aspect ambao wanakuwa kama regulator. Kwa hiyo ni lazima kuelewa hivi vitu viwili vinatokea vinaendaje, kwa sababu nyimbo ambazo nyingi wanazifungia, lakini wasanii wenyewe wao wakati wanazitengeneza waliamini kwamba kisoko zitawin. Kwa hiyo BASATA na intervene kuja kuregulate soko. Lakini ukija nikimwambia labda okay, biashara labda za ringtone how much wanaziregulate? Biashara ya mito ya ring nani, ukusanyaji wa miraba how much wana regulate? Mwenendo mzima wa hiyo industry katika upande wa kiuchumi how much wana regulate? Kwa hiyo mimi nafikiri labda hayo ndio maswali ambayo naweza nikauliza kwa BASATA.
Yeah. Karibu katibu.
Kwanza namshukuru Nikki. Nikki alikuwa ni katika ile nilichokuzungumza kuhusiana na namna gani radio waweze kutulipa, wasanii waweze kulipa na TV ziweze kulipa. Alikuwa mstari wa mbele kabisa, na kwa nia nzuri tu. Na unapozungumzia haki, ndio ile kwamba kabla alikuwa hajaingia hapa kwamba ni mamlaka zingine. Ringtone kwa sheria ya baraza na kanuni zake haina mamlaka ya kusimamia hiyo, lakini ni wadau tunakuwepo kwenye zile harakati za kuweza kunani namna gani wasanii wetu waweze kupata haki zao. Lakini ukishasema haki ya nani, regulator ringtone na nini na nini na nini, anazungumzia masuala ya mirabaha ambayo kuna mamlaka ambayo imeundwa kwa kazi hiyo na sheria zake na kanuni zake. Anasema Soko ndio liwe tunaangalia kipi kati ya soko li regulate kazi au kazi BASATA ndio nani. Labda niseme tu kwamba hakuna mahali ambapo sema kwamba hata kama nitumie neno ashakum, labda picha chafu zinaweza zikalipa sana, na zinaweza kitu kichafu kinaweza kikawa kinalipa sana, lakini usitegemee kwamba kutokana sheria zinakataza kwamba kitaachiwa tu. Hata kama kuna watu wenye kutaka hiyo product wakahitaji sana, lakini huku sheria zinakataza, usidhani kwamba tutaachia. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapa lazima tuvipime. Soko linaweza likawa linahitaji, lakini sio wote. Kwa hiyo soko hatuwezi kuachia tu soko likahitaji alafu tuachie tu wakati kuna taratibu hizo. Na ndio maana hapa tunakuwa na kuna wanasema hapa hii kweli hizi lugha sio mwake. Na mwanzoni nikuzungumza kwamba kuna mahali kuna vitu fulani ndani huko mahali pake kwa watu wake, na mazingira hayo yapo. Kwa hiyo mtu anaondoka huko anakwenda kuzifuata hiyo. Lakini vile vitu vya huko ndani huko huviwezi kuvileta hadharani. Kwa hiyo ndio vitu hivyo ambavyo vinaweza vikawa vinachangiana.
Naomba nikupe swali la nyongeza papo. Msingi wa swali langu ni kwamba
Lakini akazungumzia bongo bahati mbaya.
msingi wa swali langu ni kwamba ukiregulate upande mmoja, yani ukiregulate tu maudhui, kuna namna ambayo pia soko linawatenda ndivyo sivyo wasanii.
Ni kweli.
Unanielewa? Kwa hiyo na wasanii hatuoni sasa hiyo regulation. Kama ambavyo mnaturegulate sisi kile tunachokisema na nini na nini na nini, basi mregulate vile ambavyo pia soko linawatenda ndivyo sivyo wasanii. Kwa hiyo wasanii wakiona kama mna regulate upande wao tu wanachokisema, lakini upande ambao kwenye biashara, eneo ambalo wao wanapoteza, hamregulate, na inakuwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwa picha ndogo, lakini huenda labda msanii kama angekuwa anapata hiyo mirabaa, anapata nini, angekuwa maeneo mengi ya kiuchumi ana win, asingekuwa soko lisingemdanganya kufikia kiwango hicho kuwa na kazi aina fulani. Kwa hiyo mtu anaona kwamba okay, napigana kwa njia yoyote ili mradi nipate kitu, kwa sababu kitu kile ambacho nakipata labda ni kidogo, ambayo msanii anaweza kupata labda short, lakini anaweza kupita kwenye wenzetu wana kitu paka kusema image, unapata kwenye saluni, kama kuna picha yangu nitakuwa nipate pesa, kama kuna bodaboda imeweka picha yangu nipate pesa. Kwa kuna maeneo mengi ambayo msanii anapoteza vyanzo vyake, na taasisi ambazo tunaamini kwamba sasa zingetakiwa zihusike, ziregulate maeneo hayo hawapo, lakini unaona huko kwenye maudhui hawaregulate. Na swali langu la mwisho, wakati sasa tunakuja kwenye wimbo wa Bongo Bahati Mbaya, kipindi cha uchaguzi, kampeni zilizopita, kuna nyimbo nyingi sana za kutukana. Kuna wasanii ambao wa upande fulani watukana wasanii wa upande fulani, wasanii wa upande fulani watukana upande fulani. Nyimbo zipo na zilikuwa zina matusi mengine la kumsema mtu direct, lakini hatukuwaona BASATA hapo wa kuibuka na kufungia hizo nyimbo na kutoa kauli na kitu kama hicho.
Niki nadhani nikianzia hili ulishasema masuala ya uchaguzi, na utakubaliana na mimi kwamba kuna mamlaka inayosimamia masuala ya uchaguzi.
Lakini wale ni wimbo, ni nyimbo.
Hata maana speeches, kuna speeches, kuna nyimbo nasema iko ni katika package ya masuala ya uchaguzi, na wanaotoa vibali vya kipi kifanyike na kipi kisifanyike kwa muktadha wa uchaguzi sio BASATA. Na wanazungumza kabisa, wanatoa waraka kwamba kwenye kampeni kusio na swala, wanazungumzia wimbo, kusio na lugha za matusi. Sasa na hili tena ni BASATA.
Kwa sababu BASATA, kwa sababu mimi kama msanii, yes, na regulate kazi zangu.
Hata kama ni kama kanisani ukaimba, ndio sema
Je, kwa hiyo wakati wa uchaguzi nikitoa wimbo unakuwa BASATA
Niki tukubaliane. Hapa ni kanisani kwa mfano.
hawako
Hapa ni kanisani hapa. Alafu wimbo unaimbwa pale kanisani. Alafu kwa muktadha huo ndio nasema kwa muktadha ule kulikuwa na miongozo ambayo mamlaka inayosimamia masuala ya uchaguzi walikuwa wanatoa. Whether ni maneno katika wimbo, ni mamlaka nyingine kabisa.
hapo, BASATA wanakuwa hawapo.
Brother, nakwambia hivi,
Kwenye mic.
sio kwa likizo. Kwa muktadha, na umeshaambiwa whether unatukana na hata namna gani unaweza ukatumia bango kutukana. Usitizame nani hii moja tu ukatu nani. Kwa hiyo hapa tunazungumzia matusi, lakini kwa muktadha wa kazi ya hiyo kipindi hicho Mwenye mamlaka kusema kwamba hapa umemtukana fulani, hata kama ni wimbo, sio BASATA. Lakini nasema hivi, swala la matusi halikubaliki kwa kwetu sisi kama Watanzania.
Sawa.
Hebu nirudi, alikuwa anazungumza.
Kwa Bongo bahati mbaya kwa Young D, kwa sababu tuna dakika kama 5 tu, twende faster faster.
Hebu niambie mfano, kuna kipindi cha nyuma alikuwa amefungiwa bomoa bomoa tutajenga kesho. Alafu nasema kwamba hapa lengo hasa ni nini? Bongo bahati mbaya. Alafu tunasema kuna mahali amezungumzia nani huyu msanii mmoja hapa akizungumzia, jamani, malengo tunataka kujenga, tunataka kuweka nini katika vijana. Wanazungumzia vijana ndio na watoto ndio sema Bongo bahati mbaya. Hivi kweli kuwa Bongo ni bahati mbaya au inaweza ikazalisha nini hapa?
Lakini okay, mimi naweza nikasema hivi kwamba Young D kama kijana, yeye amezaliwa katika jamii ambayo bahati mbaya tu katika ulimwengu wa maendeleo ya taarifa, unaona taarifa za maisha vijana wengi. Labda yeye anavyoangalia labda vijana wa Singapore au anavyoangalia vijana labda wa mataifa mengine, anaona kwamba wako bora. Kwa hiyo inspiration yake yeye anaona kwamba mimi nilideserve kuzaliwa kule kulingana na yale ambayo, kulingana na maasibu ya kuwa kijana, labda kuwa kijana hapa kwetu ndio unakuwa una ajira, una nini, una nini na nini. Kwa hiyo yeye anaona ni nini, ni bahati mbaya, of which ni mali ya msanii. Huwezi kumkataza msanii kuimagine. Kuna watu ambao tumeona kina Al Pacino wametoka Italia wamekuja Marekani, wanasema kwamba nimekuja kutafuta American Dream, ingawa yeye ni nani? Ni Muitaliano. Kwa hiyo mimi sijaona, mimi wimbo sio kwa nyimbo nyingine, kwa wimbo ya Young D sijaona kosa. Yeye Young D anaamini kwamba mimi kuwepo hapa ni bahati mbaya, kwa sababu anaona maasibu ya hapa akijifananisha na akijibainisha
Generation hiyo.
Kwani
na vijana wengine wa mataifa mengine, anaona kwamba
rafiki yangu, kama tutawachia watu wawe na ndoto za namna hiyo kwamba maisha ya Ulaya ni bora zaidi, I don't know, sijui kwamba yeye ndio anasema yeye anaweza, lakini yeye ajiimbie basi huko, asitupe sumu ambayo kuona kwamba maisha ya Ulaya kwa vijana labda haja.
hapana, tunasema msanii, lakini simsahau, tumweke kwenye muktadha Young D. Young D ni kijana, si ndio? Vijana katika huo muktadha wa Tanzania uhalisia wao ukoje? Kama anachokisema kina ukweli, kama anaona kwamba maisha ni miserable, labda hakuna ajira, hakuna nini, hakuna nini, akijikompea na vijana wa mataifa mengine, kwa nini umkataze kusema kwamba yeye alisema yuko Bongo bahati mbaya?
Brother, sio kwamba tunazungumzia katika muktadha, tunazungumzia katika muktadha huo.
Mimi nafikiri ametuprovoke, Young D ameprovoke, amechokoza watu tufikiri.
Akili hiyo.
Nimetolea mfano ule ambao walikuwa wanazungumzia katika muktadha huo. Unadhani kwamba vijana wote Ulaya wana kazi?
Hapana. Mimi ninachosema ni kwamba sijasema kwamba vijana wote wala wana kazi. Nasema kwamba Young D kama msanii, kama kwenye jamii alivyozaliwa, kama yeye ameona vile, hatuwezi kumchagulia maono. Ana haki ya kuwa na maono yake.
Brother, kila mtu ana maono.
Na hajakosea, hajatukana. Na amesema kwamba tuko Bongo bahati mbaya, karibu la akasema Hollywood yetu Masaki.
Ila msa karibu Ulaya, karibu Ulaya. Like rudi yetu Masaki.
Yaani yeye anaamini kwamba maisha mazuri yako upande fulani.
Yako Masaki.
Ana wish Tanzania labda sehemu nyingi ya Tanzania ingekuwa hivyo.
Kwa hiyo una support katika hilo, kwa muktadha huo kwamba katika mtizamo ule unaweza kwa support, tunaweza kusupport na hata tunaweza tukasupport wale wanasema kwamba afadhali kuzaliwa mbwa Ulaya kuliko si mtizamo wake huu, ni mtizamo wake.
Mimi nasema hakuna. Mimi nasema kwamba ni vizuri kuwa
Mimi nikisema hivyo ni mtizamo wangu, ni maoni yake.
Ni maoni yake yeye.
unaweza kwenda kwenye kiwanda ukakuta wafanyakazi wanafanya kazi kwenye kile kiwanda, lakini wanajutia labda kiwanda kina mazingira mabovu, na wanasema da, mimi niko hapa kwa sababu sina option.
Lakini katika jamii unaichukuliaje?
Ningekuwa na option nisingekuwepo hapa. Unaweza kwenda kwenye shule ukakuta wanafunzi wapo kwenye shule ambayo iko mbovu, na wanasema kwamba kwa sababu ana option ya kuwa pale, ana wish ingekuwa pale.
Ningekuwa private hapa.
Kwa hiyo Young D yeye anaona kwamba
Niki. Wewe unaonaje? Wewe unaonaje?
mimi naona kwamba Young D hajakosea.
Ndio katika muktadha huo unaichukuliaje?
Yeye ni msanii, amereflect kile ambacho kinamtokea.
Hata wale wanaoimba vingine vingine ambazo tunasema hapa sio kwa ajili ya public, brother, kuna mahali pake.
Sawa, time naona imeenda faster sana. Tuna dakika moja tu. Katibu kutoka BASATA Godfrey, chochote cha sekunde chache sana kama unataka kushare, then Jebra, Nikki pamoja na Max kwa sekunde fupi fupi sana.
Mimi nashukuru tu wasanii kwamba hii imekuwa ni jukwaa sahihi kabisa, na milango ya baraza iko wakati wote kushauriwa, tushauriane kwa sababu sanaa ni kazi, waweze kufuata hizo taratibu, sheria, kanuni na taratibu, ikiwa ni pamoja na usajili.
Yeah. Jebra.
Mi niseme tu kwamba BASATA kama BASATA ambao wameonyesha kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo sheria ya BASATA hiyo ya 204 ya mwaka 1984.
Sio 204.
Hiyo ya mwaka 1984 hiyo.
Sheria ni ya 84.
Hiyo ya mwaka 1984 ni sura namba 204. Sasa kifungu cha 4 kifungu cha kwanza A ambacho kinatoa mamlaka ya BASATA kusimamia maendeleo ya sanaa. Kwa hiyo maendeleo ya sanaa yana include maendeleo ya kiuchumi. Kwa hiyo hilo nalo liangaliwe.
Na kufungia vile vile
Sawa.
Okay.
ukileta uchafu.
Mimi nasema kwamba
Hakuna mzazi ambaye sio muonye mtoto wake.
haya mavutano ambayo yameibuka tuyatumie kama fursa kwa BASATA, wasanii na wadau wote.
Yeah.
Yaani tutumie kama fursa ya kuanzisha conversation, kwa sababu lengo ni kujenga na kwenda mbele.
Yeah.
Kwa hiyo huu mvutano uwe kama fursa.
Max. Yeah. Max.
Na mimi naangukia humo humo, iwe ni fursa BASATA mtoe collab na wasanii, lakini niwaambie ukweli, do not kill creativity. Waache wasanii wafikirie tofauti na mjue hiki ni kizazi tofauti.
The playlist.